Mlango uitwao Mzuri. Hebu anzia tu hapo tu penye amesoma hapo, tushuke tu mfululizo. Watu hawa wasikii, wale ambao hawajakuwa hapa kwa ibada hiyo ya kwanza.
Basi Petro na Yohana walikwenda hekaluni.
Basi Petro na Yohana wakaenda hekaluni kuomba.
Saa ya kusali saa 9.
Masaa ya kuomba, Biblia inasema kwamba ni masaa mazuri sana, masaa saa 9 mchana na saa 9 usiku.
2.
He.
Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa
Mtu mmoja ambaye aliyekuwa amezaliwa akiwa kiwete, yaani alizaliwa, kuzaliwa kiwete si kwamba kuzaliwa hauna mguu mmoja, hapana, ama mguu mmoja umelemaa, hapana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wanazaliwa na uwete wa kutokuwa na nyota ya kung'aa katika mipango yao.
Amen.
Praise the living God. Jambo la uwete limebeba mambo mengi. Jambo la uwete, unaweza ukawa mtu ukiwete wa kutokupata pesa. Bwana asifiwe.
Amen.
Sema my father, my father.
My father, my father.
Sema my father, my father.
My father, my father.
Kwa mwaka huu mimi sio kiwete.
Kwa mwaka huu mimi si kiwete.
Nasema ni hesabu mali.
Nasema ni
Fanya namna hii, mambo ya kiroho, fanya namna hii, wewe ambao una pesa, fanya namna hii, sema mani, sema mamondo, sema tusendi, sema tusendi. Bwana Yesu asifiwe. Sema mbesa, sema mbesa. Kijaluo ni gani? Kijaluo ni Mjaluo hako wapi hapa? Nisaidie hiyo. Mjaluo, pesa, mbesa ni nini? Pesa kwa Kijaluo, kwa Kijaluo ni pesa, pesa, pesa otasi. Pigeni Mama Zuzu ni makofi mazuri. Haleluya. Walikuwa wamezoea kumbeba huyu mtu kiwete, wanamweka pale mlangoni. Maandiko inasema mlango uitwao Mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Katika mwaka wa 2026, penda sana vijana wako na mtoto wako na mume wako na mke wako na hata wewe mwenyewe kwa mtu wa kuingia kwa mlango uitwao Mzuri. Kwa hiyo tunapata kwamba mlango wa wachawi ni mbaya, mlango wa waganga ni mbaya, mlango wa washirikina ni mbaya, mlango wa watu waombea ni mbaya. Lakini mlango wa Mungu ni mlango mzuri. Haleluya! Pambana mwaka huu my brother, huwe mtu wa kuingia kwa mlango uitwao Mzuri. Wakabeba huyu kiwete wakamweka mlangoni pale, wakiwa na matarajio atakaingia na kutoka, atakuwa anamsaidia huyu bwana, atakuwa anamsaidia huyu mama, atakuwa anamsaidia huyu mtoto. Ah, kuna watu wamelemaa. Ukienda pale Kongowea utapata wengine uwekwa hapo, hawana mbele na nyuma. Ukienda pale Mwembe Tayari, ukienda pale Sabasaba, ukienda pale Saiga, ukienda pale Nairobi, yani hawa walemavu wametapakaa kila mahali. Tunatangaza mimi na mtishia ya kwamba mwaka huu ulemavu utaandamana na mtoto wako, ulemavu utaandamana na mume wako. Na usiposhangilia inakuja kwako namna hiyo, na ukishangilia inaondokaga namna hiyo. Sema my father, my father, sema my father, my father, mimi sio kiwete tena, mimi sio mlemavu tena. Wakawa wanabeba huyu mtu kila wakati, wanamweka pale, wanangoja achague bubu. Sema bubu, daladala, daladala, sema finje finje, sema noti noti, achangiwe, si ndio? Sema kwa jina la Yesu, kwa ibada ya asubuhi, kwa mafundisho ya asubuhi imenifundisha mimi sio ombaomba tena, mimi sio kuchangiwa changiwa tena, mimi sio kuchangiwa tena. Sema my father, my father, ninajiapisha kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana, kwa jina la Mtakatifu. Mimi ni bilionea, mimi ni tajiri, mimi ni mkuu katikati yao. Mimi sio mlemavu tena. Haleluya! Sasa huyu Yohana na Petro wakawa kanisani pale, wanakuja wakapata huyu ukoma na akachanganyikiwa, hata hakuona kola, hakuona tai, hakuona upako, hakuona neema, hakuona Biblia. Akawaambia, watumishi, nyinyi ndio mnahudumu hapa, nisaidieni chakula, sina hata kobole, sina hata 10 bob.
Sina hata 10, sina hata 50, sina. We, roho ya kuombaomba ni mbaya, sema ishindwe.
Ishindwe.
Sema ishindwe. Sema ishindwe. Kuna watu wako hapa na huenda wako na roho ya kuombaomba. Naomba Mungu akufanikishe usiwe mtu wa kuombaomba katika maisha yako. Haleluya. Hii kuomba wewe ukikaa unaona uko sawa, lakini wanaoelewa Biblia wanaelewa huyu mtu wa kuomba ni kama hana nyota. Aliye na nyota hawezi ombaomba. Haleluya. Wacha niambie tena unielewe. Aliye na nyota si mwanamke wa kuomba. Aliye na nyota sio mwanaume wa kuomba. Aliye na nyota sio mrembo wa kuombaomba. Utaomba mpaka uombe mganga. Haleluya. Sema ishindwe hiyo roho. Akawakuta hawa bwana watumishi wa Mungu, kawaambia mnisaidie. Tunasaidiwa na Mungu peke yake. Bwana asifiwe. Watumishi wakamwambia sasa fanya hivi, ni kama hii tabia umezoea, hii ya kuombaomba ni kama ni roho yako, hiyo ni tabia yako. What you do, twende hapa ndani. Bwana asifiwe. Tuangalie. Na walipofika ndani, maandiko yanasema wakampiga pawa. Sema pawa, sema pawa. Alitarajia 1,000 akakutana na pawa. Alitarajia 500 akakutana na pawa. Alitarajia 200 akakutana na pawa. Alitarajia 100, akatarajia 50 akapewa pawa. Sema pawa, pawa, pawa. Asiyesema hajakuja kwa ibada na ni mchawi kwao. Sema pawa, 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 pawa. Alipopewa pawa, maandiko inasema kupitia pawa ulemavu ukaondoka. Kupitia pawa huyu mwanadada akapona, huyu my brother akapona, huyu ndugu akapona, huyu mzee akapona. Yani kupitia pawa ya Yohana Mtakatifu wakapona. Haleluya, haleluya. Sasa akashangaa, leo nimeamka nikiwa na matarajio ya hela na hawa wameninyima pesa, lakini kile wamenifanyia kinaweza fanya nikatembea mwenyewe, nikaenda Kongowea na miguu yangu, kaenda Nairobi na miguu yangu, kaenda Tanzania na miguu yangu, kaenda Uganda na miguu yangu, nikaenda nikaoleka na miguu yangu, nikaenda kutongoza msichana nimuoe, lakini akiniangalia niko na miguu yangu. Bwana asifiwe. Nikaenda kutongozwa na huyu fala anioe, lakini niko na miguu yangu, niko na neema kumwambia mimi si mlemavu. Hebu angalia mikono iko sawa, miguu iko sawa. Yani I call you in short. Yaani ukikutana na watumishi wa Mungu wa imani, haleluya, don't expect watakupea ilizi, watakupea uponyaji. Huyu bwana alipewa uponyaji, na maandiko yananiambia alipopewa uponyaji, kanisa lilistaajabu, kanisa lilishangaa, majirani wakashangaa, marafiki wakashangaa. Huyu ndiye mwanamke ambaye alikuwa hana chochote, huyu ndiye kijana ambaye alikuwa hana chochote, huyu ndiye Lilian ambaye alikuwa hana lolote. Siku hizi Lilian amenona, siku hizi Lilian amepaka dai kichwa. Yaani watashangaa, watashangaa, watashangaa. Yaani utatendewa na Bwana. Kuna watu watashangaa yale Mungu atakutendea, kuna watu watashangaa yale Mungu atakuonyesha, majirani watashangaa. Huyo mwanamke aliyekuacha atashangaa umeinuliwa. Huyo mwanaume aliyekuacha atashangaa unapendeza. Huyo mwanaume aliyekuacha atasikia viusasa unaitwa baby, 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 honey, honey, my love, peremende, rapatakata. Piga Yesu makofi mazuri. Haleluya. Listen. Listen. Pangia hawa wageni wangu, dada wangu hawa wakae vizuri, wapokee neno. Listen. Sasa akaja Mtesi ako wapi?
Mimi huyu.
Njoo. Njoo. Gabriel. Njoo. Njoo. Njoo sasa. Njoo.